Wapalestina waipongeza Australia kwa kutoutambua tena mji wa Jerusalem Magharibi kama mji mkuu wa taifa la Kiyahudi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atahadharisha kuhusu mabavu wa China chini ya Rais Xi Jinping. Na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine aituhumu Urusi kwa ugaidi na mauaji ya raia. Habari kamili. San Francisco. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametahadharisha kwamba rais wa China Xi Jinping anaiongoza nchi yake katika mwelekeo wa kimabavu zaidi na kwamba China inataka kuinyakua Taiwan katika kipindi kifupi zaidi kuliko ilivyofikiriwa huko nyuma. Akizungumza katika mkutano uliofanyika katika chuo kikuu cha Stanford akiwa pamoja na waziri wa zamani wa mambo ya nje Condoleezza Rice, Blinken amesema ameshuhudia China tofauti kabisa ikiinukia katika miaka ya karibuni chini ya uongozi wa Xi Jinping. Rais wa China Xi Jinping yuko katika kipindi cha kuelekea kutoa muhula wa tatu wa miaka 5, na katika mkutano wa kihistoria wa chama tawala cha kikomunisti nchini humo Jumapili iliyopita alitoa hotuba akisifu kipindi chake cha muongo mmoja madarakani na kuapa kwamba siku moja atairudisha tena Taiwan au kuinyakua kwa mabavu. Ramallah. Wapalestina wameupongeza uamuzi uliochukuliwa na Australia leo wa kubatilisha hatua ya kutoutambua mji wa Jerusalem Magharibi kama mji mkuu wa Israel licha ya kukosolewa sana na Israel. Waziri wa masuala ya ndani ya mamlaka wa Palestina Hussein Al-Sheikh amesema kupitia ujumbe wa Twitter wanaukaribisha uamuzi wa Australia kuhusu Jerusalem na mwito uliotolewa na nchi hiyo wa kutaka suluhisho la kuundwa madola mawili kwa mujibu wa sheria ya kimataifa. Australia leo Jumanne imesema haitoutambua tena mji wa Jerusalem Magharibi kama mji mkuu wa Israel. Waziri wake wa mambo ya nje Penny Wong amesema hadhi ya mji huo inapaswa kuamuliwa kwenye mazungumzo kati ya pande mbili, Israel na Palestina. Hatua ya Australia imefuta maamuzi yaliyofikiwa mwaka 2018 na aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Scott Morrison aliyeunga mkono uamuzi uliochukuliwa na rais wa Marekani wakati huo Donald Trump.